Habari zenu na karibuni tena kwenye channel yangu ya Swahili Naptural. Kwanza kabisa naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mmesubscribe na kuview video yangu na kuilike na kushare. Nashukuru sana sana sana. Support imekuwa kubwa na response pia nashukuru, na hiyo inanipa moyo mimi kuendelea kurekodi video hizi, maana najua kweli kuna uhitaji. Watu wengi sana wamekuwa wakitoa feedback kwamba ni kitu ambacho yani ni kizuri na wanategemea mengi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo kwa kweli ni jukumu zito, lakini nitajitahidi sana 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 kuwapa elimu juu ya nywele zetu ili tuweze kuenda pamoja na mpate kuwa inspired na mjue jinsi ya kutunza nywele zenu. Haya, leo nawaletea somo. Naomba turudi darasani. Nadhani ni muhimu sana kupata kujua sayansi ya nywele ya binadamu na hasa nywele zetu za Kiafrika kabla hata tujaanza kuongelea masuala ya jinsi ya kutunza. Kama tusipopitia huko, tusipojua kiini na mizizi, utawezaje kuelewa kwa nini nasema fanya hivi, fanya vile, kwa nini tunashauriwa kufanya hivi na vitu na vile kwa ajili ya nywele zetu. Kwa hiyo ni muhimu nadhani kurudi nyuma kabisa, tukarudi mwanzo, tukaangalia sayansi na chemical structure ya nywele. Kwa hiyo tunarudi darasani kidogo, lakini nadhani kwa wengi mtafurahia hili kwa sababu itawasaidia sana kujua kwa nini tunaambiwa tufanye hivi, kwa nini tunaambiwa sisi tuweke unyevu, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Karibuni sana na chukua hata notebook ikibidi. Cha kwanza labda tuzungumzie asili ya nywele. Sina haja ya kuambia kwamba nywele zetu ni tofauti na wenzetu, kwa mfano wazungu ama Wahindi ama Waarabu, na pamoja na ethnicity nyingine, kwa mfano Wachina, watu wa mabara ya Asia na vitu kama hivyo. Hata Wachina nywele zao ni tofauti na za Wahindi, lakini sio sana, but ni tofauti. Sasa na utofauti labda tuzungumzie kwenye muonekano wa nywele. Nywele ya mzungu au Mhindi tumeshazoea kwamba imenyooka moja kwa moja. Lakini kuna wale wengine ambao nywele zao zina mawimbi, pamoja na kwamba ni mawimbi makubwa, lakini bado zina mikunjo fulani. Hao ni kama Waarabu na wengine labda Mediterranean, hawa sijui Greeks and Spanish and them. Nywele zao zinakuwa na mawimbi mawimbi. Sisi hapa ukija sasa kwa Waafrika, nywele zetu zimejikunja. Sasa kutokana na hiyo hali ndio maana nywele zetu ziko vile zilivyo. Tunaziona ngumu, tunaziona hazimanejiki, tunajaribu kuzinyoosha na nini, lakini ile ndio asili yetu na nywele zetu ni nzuri tu. Sasa labda nikujuze kitu ambacho pengine hujawahi kujua, ama kama mimi pia nilikuja kugundua baadaye. Tumeshazoea kufikiria kwamba nywele za Kiafrika ni ngumu. Actually nywele zetu sio, sijui nisiseme hata laini, ni fragile, ni kama yai. Whereas nywele za wenzetu ambazo zimenyoka ni kama matofali. Tukisema tu kwa kulinganisha. Okay, maybe tofali ni exaggeration, lakini nywele zao ni strong, ni thabiti, madhubuti kuliko za kwetu. Za kwetu ni very fragile, rahisi sana kukatika na kuharibiwa na kemikali na handling mbaya. Na hii ni kutokana na ule muundo wake wa kwamba zimezunguka na kuzunguka na kuzunguka. Ukiangalia nywele ya Muhindi, hiyo structure unayoiona hapo duara ni kwamba kama ukiikata nywele alafu ukaiangalia kwa juu, sijui tuseme kwamba ule mzunguko ule wa nywele ukoje. Kwa hiyo nywele za wenzetu Wahindi wa Asia, mzunguko wake ni duara, whereas nywele za wazungu kidogo zimepinda, lakini za kwetu ndo kabisa unaona ni nyembamba na zimepinda kiasi fulani. Na ndio maana kutokana na jinsi zinavyoota, hiyo ni jinsi nywele zinavyoota. Ile inaitwa hair follicle. Hair follicle ni kinyweleo. Kwa hiyo kinyweleo cha Mhindi na cha mzungu na cha Mwafrika ni tofauti. Na ndio maana nywele zetu zinajikunja kutokana na muundo wa kinyweleo chetu. Nadhani hapo mmeelewa vizuri. Kwa hiyo kutokana na kule kupinda ndio maana nywele yetu inakuwa ikijisokota na kujisokota na kujisokota kama spring. Sawa. Na kutokana na hilo basi nywele zetu ni ngumu. Kwa nini? Shina la nywele ndiyo sehemu ya juu ya nywele inayochomoza, yani hapa Unapoiona inachomozea kutoka hapa, hii ambayo unaiona ndefu mpaka huko mwisho, ndio shina la nywele hilo linaitwa. Kwa hiyo ina maana basi mzizi wa nywele uko ndani. Turudi kidogo kwenye shina. Shina la nywele ndio linalosemekana kama sehemu iliyokufa ya nywele. Manake ni nini? Ile nywele haioti tena. Nywele haiotei kwa juu, nywele inaotea kwa ndani. Sawa. Na sehemu ya mzizi ambayo ndio iko right under ngozi yako ya kichwa ama chini chini tu, yani baada tu ya ngozi unaona juu, chini yake ndio mzizi wa nywele. Hapo ndipo nywele ambapo ipo kwenye stage ya mwisho ya kuota. Sawa. Kwa stage ya kwanza tunashuka chini tena kidogo. Stage ya kwanza ya nywele kuota iko katika ile tunguli ama tunguu ya nywele. Pale ndipo habari zote zinapotokea, kwa sababu pale pia ndio mshipa wa damu unapopatikana na mishipa ya fahamu mingine ambayo mishipa hii ya damu ndio inayoleta virutubisho kwenye nywele kwa ajili ya kuikuza. Sasa vitu vyote hivi vinafungwa, ile tunguu ya nywele pamoja na unywele wenyewe unavyoota uko ndani ya kama kasha tuseme, ambayo hiyo ndio inaitwa hair follicle au kinyweleo. Sawa, pale ndio panapotokea mambo yote, panapotokea kukua kwa nywele, kurutubishwa na vitu kama hivyo. Tukipanda juu kidogo kwenye diagram yetu, kuna sehemu inaitwa tezi ya mafuta. Je, ulijua kwamba ngozi yako inajitengenezea yenyewe mafuta? Na uhakika nikikupa mfano utaelewa, utafanya aha. Kama hujaoga, sorry, kama umeoga na hukupaka mafuta, pengine mwanzoni pale utaona ngozi yako kavu, utapauka pauka na kuparara kidogo. Muda unavyozidi kwenda, ukitoka jasho kidogo tu, ukifanya fanya shughuli za hapa na pale, mwili wako baadaye unaweza ukajigusa, ama hata ukitembea siku nzima hujapaka mafuta, na hili joto letu la daa tunajua kabisa, wakati mwingine mtu unaamka unaoga upake mafuta kwa sababu ya joto. Lakini baadaye ukienda kuoga jioni au hata mchana ukijigusa, ngozi yako inanata. Kwa nini? Ngozi yako ina uwezo wa kuzalisha mafuta. Ndio maumbile yetu yalivyo. Kwa hiyo kwenye vinyweleo, kwa hiyo naonyesha mkono wangu kwa sababu pia kwenye mwili wetu mzima tuna vinyweleo, tuna vinywele vile vidogo vidogo. Tunaviita vinyweleo, lakini kinyweleo actually ni kule ile sehemu ya ndani. Lakini kwenye ngozi zetu za mwili tuna vinywele vinaota, na tuna vitundu vile ambako nywele zinachomozea. Vile vitundu basi ndio vinavyotoa mafuta. Mafuta haya yanatengenezwa kwa ndani ya ngozi kutoka kwenye tezi za mafuta maalum. Yale mafuta yanaitwa sebum kwa lugha ya wenzetu na lugha ya kisayansi yanaitwa sebum. Ni mafuta ambayo mwili unajitengenezea yenyewe kwa ajili ya kulainisha ngozi na kujirutubisha, ngozi na nywele actually. Kwa hiyo tumeongelea kuhusu shina la nywele. Shina la nywele ndio nywele inayochomoza nje na inaishia ndani, inapoingia ndani kwenye ngozi, ule ndio mzizi wa nywele. Sasa nywele inaposhuka chini zaidi ndio unakutana na tezi ya mafuta. Tezi ya mafuta kama tulivyoelezea, kazi yake ni kutoa mafuta ambayo mwili wenyewe unayatengeneza kwa ajili ya kulainisha ngozi na kulainisha nywele. Sasa kutokana na nywele zetu kuwa zinajisokota hivi, yale mafuta ambayo nywele zinazalisha kupitia tezi ya mafuta hayawezi kusafiri kwenye nywele wetu na kuulainisha kama ambavyo ni kazi yake. Tukirudi nyuma, ukiangalia nywele za Wahindi zimenyooka, nywele za wazungu zimenyooka, na za wenzetu wenye mawimbi kidogo afadhali, na hata ambao mawimbi yao kidogo ni tight kama half caste na nani, bado wao ni nywele zao kidogo zina mawimbi makubwa kuliko za kwetu. Kutokana na muundo huo wa nywele zao, mafuta yanayozalishwa na tezi ya mafuta kwenye ngozi yetu, kwenye vinyweleo vyetu, yanaweza kusafiri kwa urahisi kupita kwenye nywele zao. Kwa hiyo nywele zao hazina shida sana ya ukavu kama za kwetu. Hiyo ni moja. Mbili, kutokana na kunyooka kwake, hata kukatika kwa nywele zao sio kwa urahisi. Lakini wewe fikiria nywele iliyojikunja. Jaribu kuimagine unapitisha maji kwenye spring. Yataenda ya kwanza, ya pili, labda yataishia kwenye nusu, yatakunja tu mkunjo mmoja, baada ya mkunjo wa pili yameisha. Hayawezi kwenda popote. Matokeo yake the rest of spring iliyobaki, yani sehemu iliyobaki ya hiyo spring haipati tena Maji sawa sawa na unywele. Kwa hiyo fikiria nywele yetu jinsi ilivyojizungusha hivi, yale mafuta yatoke, alafu kwa sababu kutokana pia na kujizungusha kwenye kuota kwa nywele zetu kwa kujizungusha, zinaota kwa kwenda, yani zinasimama zinakaa hivi. Kwa hiyo nywele za wenzetu zinadondoka kwa sababu zimeota zimenyoka, kwa hiyo ni rahisi kwenda na kudondoka chini. Lakini za kwetu kwa sababu zinaota kwa spring, kwa hiyo zinasimama, ndio maana tuna maafro yetu tunayojivunia. Sasa fikiria ujaribu maji yasafiri kwenda juu, toka lini? Hiyo inapinga hata sheria za wanaita laws of nature. Inapinga kwa sababu kuna law of gravity kwamba kila kinachoenda juu lazima kitashuka chini unless unakisupport huko. Same na swala la mafuta kupanda au maji kupanda kwenye nywele zetu. Haziwezi kwenda kwa juu. Kama zingekuwa zinatizama chini, basi maji yangeweza au na mafuta yangeweza kutiririka chini. Kwa hiyo matokeo yake yale mafuta yanayozalishwa na ngozi yanaishia kwenye ngozi, hayapandi kwenye nywele. Kwa hiyo nywele zetu wakati wote ni kavu. Nadhani hiyo inakujibu, inakupa mwanga kwa nini nywele zetu ni kavu, nywele za Kiafrika. Kwa hiyo tufanyeje basi? Maana ili nywele ziweze kuchanika vizuri, ziweze kuwa, uweze kuzienjoy, lazima ziwe na unyevu. Na pia ziweze kuwa na afya na kukua, lazima ziwe na unyevu wa kutosha, ziwe laini. Sasa kama mafuta yanayozalishwa ili kulainisha nywele hayafiki kwenye nywele, kuna mambo ambayo tunapaswa kufanya ili kuzisaidia. Tukirudi kwenye bulb ya nywele ambayo inafanana na bulb ile taa na pia inafanana na kitunguu, ule ndio mwisho wa mzizi wako wa nywele na inakuwaga na rangi nyeupe kwa kawaida. Sasa tuongelee hapo kidogo. Tunapoenda kusuka, wakati mwingine unaona huku mbele kama mimi nimesuka hapa, ninakuwa na wasiwasi kweli na nywele zangu. Nikisikia tu zinauma kidogo, nimejivuta na sononeka kwa sababu najua nazing'oa. Unaona wakati mwingine unaona vinywele nywele huku chini alafu vina vitu vyeupe. Mara nyingi huwa tunafikiria ule ni mba, unaanza kusugua sugua na kufuta na kujikuna, lakini ule sio mba. Ile nywele yako imeng'oka kutoka kwenye mzizi. Now imagine, mi yani nikiona vile nataka kutoka na machozi. Maana najua pale yani ndo naanza upya sasa. Umeng'oa nywele mzima. Zile ni nywele zetu zinang'oka. Hatupaswi kuumia tunaposuka. Wasusi natumaini watatazama hizi video pia na kuelewa na kujifunza zaidi jinsi ya kuhandle nywele zetu. Nywele zetu hatupaswi kuvutwa. Hata wenye nywele zao zilizonyooka na ambazo ni madhubuti kuliko za kwetu, hawapaswi kuvuta nywele zao. Lakini of course wao hawahangaiki na nywele zao kama sisi tunavyohangaika. Kwa sababu ni rahisi kuzitunza, akibana nyuma basi imetoka hiyo. Sana sana wanachohangaika ni kuziweka labda mawimbi. Sisi tofauti, tunajaribu sana kuweza kuzichana nywele zetu, kujua jinsi ya kuzifanya ziwe laini, yani tunahangaika. Na tunapovutwa nywele ndio unapoona kwamba kuna vile vitu vyeupe vimechomoza huku. Ile ni nywele yako imeng'oka kutoka kwenye mzizi. Ni sio kitu kizuri. Halafu tunalalamika kwamba nywele zetu hazikui, lakini tunazitesa, tunazipitisha mateso ya ajabu. Kwa kuanzia leo ujue, ukiona tu vile vinywele, ukiona tu vile vitu vyeupe, ujue umeng'oa nywele. Yaani hiyo ndo basi. Na matokeo ya ku stress nywele hivyo ni kupata kitu kinaitwa alopecia, traction alopecia. Alopecia ni ugonjwa wa kukosa nywele. Kwa hiyo ule wengine wanazaliwa nao, mtu anakuwa tu hana nywele sehemu kwenye nywele kwenye kichwa chake, lakini pengine hata katikati ama wapi, lakini hizi za huku pembeni kunyonyoka, ile ni condition ya nywele, na mara nyingi zikinyonyoka mpaka ukawa kipara kabisa, ni kazi sana kuzirudisha. Na hata zikirudi zinakuwa very weak, zinakuwa laini nyepesi kama nywele za mtoto. Nazo yani ukithubutu tena kusuka zinaondoka tena. Na ni process ambayo inachukua muda, utatumia dawa za kupaka juu hapa ili kusaidia nywele zirudi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie kutunza nywele zetu tunapoenda kusuka. Wakati mwingine, lakini nimesha experience hata mimi, unaenda unamwambia msusi naomba usinikaze, anakuangalia vibaya, anakujibu vibaya, wengine wanakuambia kabisa hatuwezi kusuka kama unataka tukusuke kwa masharti. Lakini ni wakati umefika sasa kugundua kwamba mtu unapotoa hela yako mfukoni kulipia huduma, unahitaji thamani ya ile pesa yako unayotoa. Sio mtu aanze kukupangia tena. Sidhani kama ni kitu sawa.